Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, karibu sana katika kipindi hiki cha Wadhakir kinachokujia kila siku za Jumapili, lakini hii leo naamini hatuko live na kipindi hiki unakishuhudia kupitia kikiwa kimerekodiwa ama kwa kimombo akisema recorded, kwa sababu ya matatizo ambayo ni ya kimtandao. Utakumbuka kwamba taarifa ambayo imetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA kuwa kuna matatizo ya kimtandao ambayo yametokea katika ukanda wa bahari. Kwa hiyo hivi leo kipindi hiki kinakujia kikiwa kimerekodiwa. Mimi ni Khalid Omar na hii leo tupo na mhadhiri wa kimataifa mwamba kutokea TMK wanaume Dar es Salaam. Huyu si mwingine ni Sheikh Nuruddin Kishki, tupo naye katika siku ya hii leo. Kama ambavyo umeshuhudia kwenye matangazo yetu mbalimbali na posters ambazo zimepita tangu katika siku ya juzi, jana na hii leo, ni kwamba mada husika ya hii leo ni yale ambayo Sheikh yanampeleka Burundi. Kichwa cha habari kikiwa kinasema haya ndiyo yanayonipeleka Burundi. Ni yapi? Sheikh tupo naye hapa katika siku ya hii leo na atatueleza ziara yake nzima ya kuelekea kule nchini Burundi ambayo itaanza katika wiki inayoanza katika siku ya hapo kesho. Kwa hivyo nakusihi uwe nasi mpaka pale mwisho kwa ajili ya kuweza kufahamu faida kubwa na mimi itapatikana kutoka kwako insha Allah. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, tunafurahi sana kukutana nawe tena katika siku ya leo. Umetukimbia katika siku mbili tatu, wiki kadhaa, lakini leo bahati nzuri tupo nawe tena.
Alhamdulillah.
Kwanza kabisa Sheikh, hongera sana kwa hili ambalo unaenda nalo, safari na ziara ya Burundi. Kwa hakika kulingana na kile ambacho nimekiona na barua ambayo mimi ninayo na wenzangu ambayo wanayo pale, barua iliyotoka kwa Mufti ikiwa ni mwaliko rasmi kabisa kwako kuelekea kule nchini Burundi.
Naam.
Ikiwa kwanza inazungumzia kuhusiana na ratiba nzima ya kile ambacho utakachokwenda kukifanya, wapi, siku gani na muda gani, lakini pia huku chini ikiwa imesainiwa na muhuri kabisa ukigongwa, ikiwa imeandaliwa na kusainiwa na Mufti wa Jamhuri ya Burundi Sheikh Shaban Ali siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 4 katika jiji la Bujumbura, ndio barua hiyo ikiwa imetokea huko. Kwa maana hiyo ni mwaliko rasmi kabisa wa Mufti ambao umeupata. Hongera sana.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, mpenzi mtazamaji lakini pia mtangazaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuhusiana na Burundi,
Naam.
ni kweli nimepata sharaf ya mwaliko wa kwenda katika nchi ninayoipenda mno, nchi ya Burundi, na hakuna kinachonipeleka isipokuwa ni rihla ya kidawa au msafara wa kidawa. Namshukuru sana Mufti wa Burundi Sheikh Shaban Ali kwa mwaliko huu adhimu, muhimu na adimu, lakini pia hadi ratiba yangu kuipangilia kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 24, takriban siku 8 nitakapokuwa katika nchi ya Burundi. Namshukuru sana kwa kupanga pia ya ratiba kwamba leo niwe wapi na kesho niwe wapi na kesho kutwa niwe wapi. Nina furaha kubwa sana kwenda Burundi kwa sababu ni siku nyingi, ni siku nyingi mno. Baada ya muda mrefu sasa Allah subhanahu wa ta'ala ametuandikia kwenda. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tupeleke salama salimin, na watu wa Burundi waweze kufaidika na ujio wetu na wafaidike na ukumbusho wetu.
Amin. Amin. Amin.
Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe ilmu pale nitakapokuwa napatwa na ujinga katika kulingania, lakini anikumbushe pale nitakapopatwa na kusahau.
Amin. Amin.
Amin Sheikh.
Naam.
Umemzungumzia mufti wa Burundi Sheikh. Labda unaweza ukamwelezea ni unamfahamu kwa namna gani na ni mtu aina gani?
Mufti wa Burundi Sheikh Shaaban bin Ali, ninamfahamu, lakini hata aliyekuwa mufti aliyepita wa Burundi Sheikh Abubakar ambaye ni kaka yake pia namfahamu. Kwa hiyo kuonyesha kwamba Burundi ni nchi yangu ya pili kama wanavyosema, ni pana ndugu zangu. Mara ya kwanza kabisa nilipokwenda zaidi ya miaka 10 na kitu nyuma, nilikutana na mufti wa kwanza Sheikh Abubakar. Alikuwa ni mtu alim, mtu mnyenyekevu, mwenye heshima kubwa, mwenye upendo mkubwa, na hakuwahi kunitupa mkono muda wote ambao nakuwa pale Bujumbura.
Naam.
Na Sheikh Shaaban bin Ali namfahamu akiwa mwalimu katika ile college ambayo iko pale Markaz, msikiti mkubwa kabisa pale Bujumbura ambao umejengwa na Gaddafi
Aliyekuwa rais wa Libya.
aliyekuwa rais wa Libya. Kwa hiyo baadaye Sheikh Shaaban amekuja kuwa mufti, namfahamu, ni mtu mnyenyekevu kupita kiasi, ni msomi aliyobeba degree, yani hana tofauti na kakake, mashallah. Ana upendo, ana heshima, tuna ukaribu, tunawasiliana. Na hata kama unakumbuka miaka takriban kama miwili au mitatu nyuma katika mashindano yetu, kama sikosei ya 20, kama sikosei inaweza kuwa 20 au 21, tulialika mamufti wote wa Afrika Mashariki, na Sheikh Shaaban bin Ali naye tulimwalika na alihudhuria katika mashindano, na pia tulitoa dakika chache kwa kila mufti atoe salamu kwa niaba ya Waislamu wa nchi yake, na Sheikh Shaaban bin Ali naye alisimama na akatoa salamu. Kwa hivyo namfahamu kiasi hicho, ni mtu ana mnyenyekevu wa hali ya juu, ni mtu mwenye tawadhu, hajikwezi, na ishara tukuonyesha kwamba ameupokea mwaliko wangu, yani ujio wangu, amenialika, ameweza kusimamia ratiba, na kama hilo halitoshi, pia nina barua yake ya Kiarabu akiwaandikia watu wa msikiti wa Markaz kueleza kwamba naomba Ijumaa ya tarehe 17 Sheikh Kishki ndo ahutubu katika msikiti huu mkubwa.
Mashaallah.
Kwa hivyo nampenda sana na nawapenda sana watu wa Burundi.
Kwa hakika ni upendo mkubwa sana na ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Nyie viongozi wetu wa dini mkipendana na mkashikana kama hivyo, manake sisi kumamuma kazi inakuwa nyepesi, tunanyooka tu. Na mtazamaji, barua ambayo imetoka kule kwa mufti ambayo imesainiwa naye lakini pia imeandaliwa na kwa mujibu wa ratiba hapa niweze kusomea kabla ya kuendelea hapa mazungumzo yangu na Sheikh, ni kwamba siku ya Ijumaa ya tarehe 17 ya mwezi huu wa 5 ndo ambapo Sheikh ataanza na hiki ambacho amekizungumzia hapa katika msikiti wa Markaz. Atahutubu katika siku ya katika hutuba ya Ijumaa katika mji wa Asiatic. Lakini tarehe 17 hiyo hiyo Sheikh atakwenda katika darsa ya kina mama na baadaye pia katika eneo la Buyenzi kule majira ya saa 9, na baada ya hapo katika siku ya Jumamosi atakuwa kule katika musabaka wa Quran, tutazungumzia ushekh, lakini pia vile vile katika mji wa Asiatic. Baadaye katika siku ya tarehe 19 Jumapili atakuwa na darsa katika mji wa Asiatic, na kule Buyenzi atakuwepo katika siku ya tarehe 20 ya Jumatatu, tarehe 21 Jumanne atakuwepo tena Buyenzi, na tarehe 22 katika siku ya Jumatano atakuwepo katika mji wa Asiatic, na tarehe 23 atakuwepo katika mji wa Buyenzi siku ya Alhamis kabla ya Ijumaa kumalizia kule Muyinga. Shekhe, umezungumzia kuhusiana na Burundi kuwa ni nchi yako ya pili, wanasema hivyo. Unaweza ukaizungumziaje Burundi, kwa sababu si mara ya kwanza kwenda Burundi? Kwa upande wako, watu wa Burundi na Burundi nzima unaizungumziaje?
Naam, kabla sijajibu swali lako, naomba Niseme moja ambalo nimelisahau.
Naam.
Mwaliko huu pia umetokana na umoja wa waandaaji wa mashindano makubwa ya Qur'ani tukufu ya Burundi ambayo mwaka huu yatakuwa ni mashindano ya nne, yaani ni mwaka wake wa nne. Mashindano haya waandalizi wake au waandaaji wake wengi wako Ufaransa, wengine wako Marekani, ndugu zetu wa Kiswahili Halaka, lakini wako wengine Belgium na wako wengine tuseme katika nchi mbalimbali, lakini wengi wako pale Ufaransa.
Naam.
Kwa hiyo ndugu zetu hawa waandaaji wa haya mashindano ya Qur'ani ya Burundi, na wao ndio walionialika pamoja na kushirikiana na Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo hilo nisipolisema naweza nikawa sijawatendea haki wale waandaaji wa mashindano ya Qur'an. Ama nikiingia kuhusiana na Burundi, Burundi kama nilivyosema nimekwenda mara nyingi na ni muda mrefu sasa. Naamini nimepamis na wenyewe watakuwa wamenimiss kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Burundi ndugu yangu ni katika nchi zinazopatikana katika ramani ya Afrika Mashariki, na ni nchi ambayo imepakana na nchi yetu ya Tanzania kupitia mkoa wa Kahama, mpakani mwa Kahama. Lakini pia Burundi imepakana na Rwanda. Huko nyuma nchi hizi mbili Burundi na Rwanda ziliwahi kupitia katika machafuko, bimaana katika vita, na alhamdulillah sasa hivi nchi hizi mbili zimetulia na zipo vizuri. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwapa amani na utulivu pamoja na nchi yetu ya Tanzania na dunia kwa ujumla.
Amin. Amin.
Ndugu zetu wa Burundi, niliwahi kusikia kwa wenyewe wakisema ya kuwa Waislamu si wengi sana kama hapa kwetu Tanzania, lakini mashaallah Waislamu wako vizuri, wanajitambua. Ni nchi ambayo inamiza, ina kitu cha upekee ambacho mimi sijakutana nacho sehemu zingine. Kwa mfano, katika da'wa zangu, wakati natoa da'wa nikisema Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, msikiti mzima unasema jalla jalaluhu, kitu ambacho kimekuwa kinanitouch. Sio huku mtu anamtaja Allah umeuchubua, mtu kamtaja mtume umeuchubua. Wao bwana kusema Allah anatuambia ndani ya, yani Allah akisikia tu jalla jalaluhu,
Mashallah.
sasa wanamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi hilo limekuwa lenye kunivutia sana. Wenyewe watu wake si watu wenye hali tuseme labda hali kubwa sana kimaisha, yani sio matajiri sana, ni hali yao ni hali ya wastani, lakini utajiri wao mkubwa upo katika imani na dini. Wanapenda dini, wanapenda dawa. Kipindi chote ambacho nimeenda hakuna msikiti ambao ulikuwa haufuriki kidawa, mafuriko kidawa. Lakini ukiacha hilo, Burundi pana pahala panaitwa Buyenzi. Sheikh, ukisikia
Wewe mwenyewe nimekusikia ukitaja sana.
Buyenzi, wallahi ni eneo ambalo ni maarufu mno duniani kote. Naweza nikakupa sababu mbili za Buyenzi kuwa maarufu kuliko sehemu zote,
Naam.
au Buyenzi kuwa maarufu duniani kote. Sehemu ya kwanza, niliwahi kusoma historia ya vita, machafuko katika nchi ya Burundi wakati huo. Sehemu ambayo ilikuwa ni salama zaidi ni Buyenzi, na Buyenzi ni eneo la Waislamu watupu, na kama wapo wasiokuwa Waislamu ni asilimia ndogo sana, kiasi ambacho wale watu walikuwa wanahitaji hifadhi, wanahitaji amani, pahala pa kukimbilia, Buyenzi palikuwa ndio kimbilio la wenye kutafuta amani. Hata rais aliyepita alikuwa akiwaambia watu kwamba, au serikali ilikuwa inajua kwamba mtu anaingia Buyenzi katika wakati huo machafuko, hakuna kuingia Buyenzi, namna palipokuwa panaheshimika.
Yaani manake mtu hatoki wakati wa machafuko, mtu hatoki nje kuingia Buyenzi. Inawezekana wakamshuku akaja kuchafua amani iliyopo pale.
Lakini pia mtu akikimbilia Buyenzi, yani Buyenzi ndio sehemu ilikuwa sehemu salama, machafuko ya kuingia, yani mpaka serikali ilikuwa na appreciate hilo. Hii ni taarifa ambayo nimepata kusikia, nimeambiwa na baadhi ya Warundi wenyewe. Lakini miza nyingine ya Buyenzi, takriban kila mtaa kuna msikiti, kila barabara kuna msikiti. Yani kama kwetu hapa ni kama Tanga, utasikia barabara ya ngapi, barabara ya ngapi. Kwa mfano ratiba ambayo ninayo kwenye simu yangu utaona kwa mfano darasa la kina mama Masjid Muadh Buyenzi namba 9, nyumba namba nani barabara ya 9 nyumba namba 63. Umeona? Ukija tena Masjid Jamii Buyenzi barabara ya 13, msikiti wa Sheikh Yusuf Mahmud, ni shekhe mkubwa, mwanawachuoni mkubwa, ni mtetezi wa sunna, simba wa tauhid, mashallah, amekusha fariki, Allah amrahamu na amlaze pahala pema peponi.
Naam. Amin.
Kwa utaona barabara ya 13 nambari 32. Buyenzi tena barabara ya 5
Nyumba namba 24.
24. Buyenzi tena barabara ya 7 34.
Namba 34.
Kwa utaona kila barabara takriban kuna msikiti. Ajabu lingine ambalo mara ya kwanza nenda Buyenzi naambiwa nenda Burundi ukajionee Buyenzi. Swala ya alfajiri watu wanajaa msikitini, utadhani swala ya Ijumaa.
Sheikh, hebu rudia tena.
Naam.
Yaani swala ya alfajr
Swalatul fajri, Waislamu wa Buyenzi katika misikiti yao, licha ya kuwa kila barabara kuna msikiti, lakini misikiti inajaa salatul fajri kama vile tunavyojaa katika salatul Jumaa. Huku kwetu Tanzania, Dar es Salaam, jiji la gharama, sisi wazee wa mikwara, wazee wa mahanjam hanjam, tuko wengi ambao swala alfajiri hatuswali, tunaupiga usingizi tu, tena watu wa dini kabisa. Na kama tupo wenye kuswali ni aka wazee wa kuswali katika nyumba zao miaka 20 30, msikitini mtu ana tabu kwenda. Kwa hivyo hii ni miza nyingine Bwana Khalid.
kubwa sana.
Ingawa sijaenda siku nyingi, lakini naamini hakuna mabadiliko, wako hivyo hivyo. Naam.
Unadhani siri ni nini Sheikh ya kuwa hivyo?
Siri, lazima kutakuwa na mashehe, walimu wala wachuoni waliofanya kazi. Hilo sina wasiwasi nalo. Burundi pana mashehe wengi, wasomi, maduati wakubwa, walimu wakubwa ambao wengi wao wametakharaj, wamegraduate katika vyuo mbalimbali nje ya Burundi, wengine Misri, wengine Saudi Arabia na pahala mbalimbali. Kwa hiyo naamini kazi iliyofanywa na mashehe huko nyuma, ambao pengine wengi wao wamekwisha fariki, ndio iliyopelekea watu wao kushika dini. Kwa sababu ukiona, Waswahili wanasema ukiona yaelea
Unajua vimeundwa.
ujue vimeundwa. Kwa hiyo kuona watu wameshika dini, swala zote wanaswali, misikiti hujaa, alfajiri ndio usiseme swala ambayo ni nzito kwa wanafiki, swala alfajiri wanaswali, wanajaa misikitini, ujue kuna dawa iliyokwisha tangulia ya mashekhe zao. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila la kheri hao mashekhe ambao wamefanya kazi hiyo, ambao wametangulia mbele ya haki. Allah awarahamu, awalaze pahala pema peponi, na wale ambao wako hai Allah awahifadhi.
Amin. Amin. Sheikh, tukiwa bado tunaizungumzia Buyenzi huko nyuma, wakati na kuangalia kwenye CD zako, wakati wewe umerudi kutoka Burundi Buyenzi, ulizungumzia pia kwenye msiba namna ambavyo tofauti na labda na huku kwetu Wale wafiwa ndo ambao wanapelekewa vitu, kama nitakuwa sahihi na kukumbuka hicho.
Naam. Moja ya miza ambayo pia iko Burundi kwa ujumla, yani tuseme Burundi amman au tuseme Burundi amma wa Buyenzi khasa, ni sunna kufatwa na kuenziwa. Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, panapotokea pahala msiba, sisi tusiwe wazee wa minuso. Leo sisi Uswahilini, Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla, panapotokea pahala msiba, turbali limefungwa, wale wazee wa kupenda kula kula, wazee wa ubwabwa, wanakwenda kununua mpaka na ndizi zao.
Ndizi.
Anakuambia bana, pana mnuso sehemu fulani msiba, atakwenda pale atatoa pole, na pengine anaweza akatoa machozi kana kwamba marehemu anamjua. Kumbe shekhe, sisi tumewazoesha watu lazima tupike msibani, kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule sunna inafatwa babu, na Mtume anasema isna'u li ali Ja'farin at-ta'am, watengenezeni watu wa familia ya Jaafar chakula, kwa sababu leo wamepatwa na huzuni. Kwa hiyo hii kitu iko. Ukiacha hilo, ndugu mtangazaji, hata katika uzikaji leo kwetu makaburi makubwa maarufu Dar es Salaam ni makaburi ya Kisutu.
No.
Hatujui kuzika. Siku hizi ukienda Kisutu kumeshajaa, tunalazimisha tu. Ukienda Kisutu lazima piga ua garagaza, lazima ukanyage kaburi. Buyenzi shekhe, Burundi shekhe, makaburi yana mitaa. Yaani kama vile mitaa nyumbani, mtaa wetu hapa, mtaa wa Kikale, mtaa wa Pazi. Yaani kuna majumba, kuna majumba katikati njia. Makaburi yako kulia, yapo kushoto, yamepangiliwa, unapita katikati. Hata katikati ya makaburi unaweza kupeleka hata gari likapita.
Subhanallah.
Yaani wana system mpaka katika kuzika. Si wewe umemzika huyu mmoja, mwingine huyu. Wakati mwingine si ambao ni wazikaji mashehe, tukiingia kwenye mwandani tunakutana na sanda kwa mbali, yani tunazika maiti juu ya maiti. Hatuwezi kusema msiba ukuhusu. Lakini pia ukiangalia sheria kuzika mtu juu ya mtu pale panapokuwa na dharura hiyo, tunasema twende. Lakini hilo pia wako vizuri. Katika klipu yangu napokuwa nawahimiza kwenye mashindano ya Qur'an, nimesema Buyenzi nani Burundi, tauhidi wameishika, hawana itikadi za bundi. Kwetu huku madhehebu yako mengi, kwetu huku bwana imani ziko nyingi, kwetu huku tuko ambao pia tunatetea kuabudia makaburi, tunaotetea kuwa kwamba tunakwenda makaburini, hatuwaombi wenyewe, tunaomba pale, tukiomba pale tunaamini kwamba Mungu atatupa haraka. Burundi haya yapo. Burundi ni ahlu sunna wal jamaa, Burundi ni tauhid, Burundi ni sunna kwenda mbele. Na hii sina maana ya kusema kwamba wamekamilika, hawana mapungufu, pengine labda hakuna shirki kabisa, hakuna bid'a kabisa, siwezi kusema hivyo, lakini nazungumzia majority, asilimia kubwa kwa kweli wako vizuri, mashallah tabarakallah.
Sheikh, tumeona ratiba na kama ambavyo watazamaji wetu pia wataiona takriban siku 8 hizo. Madhumuni hasa ya kwenda huko ni yapi?
Naam, madhumuni hasa ya kwenda Burundi ni ad-da'wa ila Allah, kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ni mwana wa da'wa ambaye nimeanza da'wa nikiwa mdogo sana sana tena, lakini pia hata kimasomo nilikuwa darasa la 4
Wakati unaanza dawa?
na wakati naanza da'wa nimehifadhi robo ya Qur'ani, nakumbuka hivyo. Alhamdulillah, mpaka sasa ni mwaka wa 29 katika da'wa. Kwa hiyo mtu anaweza akasema hasa mbona hatukuoni kama ni mtu mzima sana? Nimeanza nikiwa mdogo ndo maana. Hata hivyo si mdogo,
Na miaka 29 ni mtu mzima.
Yani umri wa miaka 29 ni umri wa mtu. Alhamdulillah rabbil alamin, naomba Allah nitakabalie na anipe ikhlas katika hilo.
Amin.
Kwa hiyo kikubwa ni da'wa na kukumbushana, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa waumini. Nimekuwa ni mwenye kualikwa muda mrefu sana Burundi na watu mbalimbali, waumini, wapenzi wa da'wa, watu wazima, mashekhe, mufti mwenyewe tushaliongelea hilo alipokuja katika mashindano kipindi kile. Karibu Burundi, utakuja lini? Inshallah tutakuja, kwa sababu anasema mwanachuoni mmoja Kiislamu, ma la yakunu la yakunu bihilatin wama huwa kainun sayakunu fi waqtihi, kisichokuwa hakiwezi kuwa kwa hila yoyote ile, na kile ambacho kimeandikwa na Allah kuwa kitakuwa, basi kitakuwa katika wakati wake. Kwa hiyo kikubwa kinachonipeleka da'wa, lakini lingine kubwa zaidi nanipeleka kwenda kutumikia Qur'ani tukufu. Nimepata sharaf, nimepata hishma, nimepata utukufu mimi kuwa mgeni rasmi katika mashindano ya Qur'an. Na nataka ili mtangazaji ulizingatie,
Naam.
asije mtu yoyote akadhani ya kuwa ujio wa Sheikh Kishki ni heshima kwa wao, bali ni heshima kwangu mimi. Ni mimi naendelea kuongeza katika faili langu kwamba mimi kweli ni mtumishi wa Qur'an na ni mtu wa Qur'an. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya Qur'an, sote tuko chini ya Qur'an. Ndio maana nikasema mgeni rasmi safari hii aliyepata heshima na sharaf ni mimi. Kwa ndugu zangu wa Burundi, waandaaji wa haya mashindano, ndugu zangu kutoka Ufaransa, kutoka Marekani, kutoka Belgium na maeneo mbalimbali, wasije wakasema bana safari hii bana tumepata heshima kubwa, Sheikh Kishki anakuja. Hapana, Sheikh Kishki ndo anapata heshima kubwa baada ya kumaliza mashindano makubwa ambayo nimeyaandaa ndani ya uwanja wa Mkapa ambao kila mtu ameyashuhudia. Sasa naenda tena kutumikia Qur'ani tukufu ndani ya ukumbi mkubwa wa Markaz huko Burundi.
Sawa Sheikh, tubakie hapo hapo katika hii sharafu ya ugeni rasmi ambao umeipata. Umekuwa ukitumikia Qur'an kwa muda mrefu, na bila shaka watu wa Burundi pamoja na mufti wao wakaamua kuweza kukufanya kuwa mgeni rasmi. Ukiachilia mbali wewe kuwa chini ya Qur'an kama ambavyo umetuzungumzia, binafsi yako unadhani ni heshima kwa kiasi gani? Wapo mashekhe wengi, wapo madai wengi, lakini wamekuchagua wewe.
Wallahi niseme kama alivyosema Nabii Suleiman alayhi salam, kama ilivyokuja katika Suratu Namli, hadha min fadli rabbi, hii ni fadhila ya Mola wangu mlezi juu yangu mimi. Liyabluwani, Mola wangu mlezi hakunipa fadhila hii ila anataka apate kunipima. Aashkuru am akfur, nitashukuru au nitakufuru. Na mimi daima, daima nasema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kwa nini nasema hivi? Shekhe wangu, Qur'ani tukufu hapewi ila yule ambaye Allah kamchagua. Hii nakupa siri leo, na hayo siyasemi mimi Khalid, hayo kayasema Allah katika Suratu Fatir, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tumewarithisha, piga mstari hapo, tumewarithisha kitabu waja wetu tuliowateua. Kwa hiyo ile mtu apewe Qur'ani, arithishwe Qur'ani, ahusishwe naye Qur'ani, ujue Allah ndo kamchagua. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha kitabu wale tuliowachagua na kuwateua katika waja wetu. Tafsiri nyingi za maulama zimepita, wako waliosema hapa waja walioteuliwa na Allah ni manabii, lakini wale maulama waliosema hapa Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha kitabu wale tuliowachagua katika waja wetu. Hii waliochaguliwa hawakusudiwi manabii hapo, hawakusudiwi manabii. Ushahidi, Allah kawagawa waja juu ya kitabu chake katika makundi makuu matatu. Aya inaendelea, faminhum dhalimun linafsihi, hao waliorithishwa kitabu ambao Allah kawachagua, ambao Allah kawateua, wamegawanyika katika maeneo mangapi?
Matatu.
Matatu. Faminhum dhalimun linafsi, miongoni mwao wako waliodhulumu nafsi zao. Kuna manabii wamedhulumu nafsi zao. Wa minhum muqtasid, na miongoni mwao wapo kati kwa kati. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na miongoni mwao wapo wanaoshindania katika kheri kwa idhni ya Allah. Kwa kauli sahihi, waliorithishwa kitabu hichi Qur'ani tukufu ni wale waja wa kawaida wa Allah ambao Allah amewateua. Daima anamwambia Allah, istamilni wala tastabdilni, nitumie ya Rabbi katika kazi zako wala usinibadilishe. Daima anamwambia Allah, mimi najua haunihitaji, mimi ndo nakuhitaji. Allah, mimi najua da'wa yako hainihitaji, mimi ndo naihitaji. Allah, najua Qur'ani yako hainihitaji, mimi ndo naihitaji. Usinibadilishe, endelea kunitumia. Kwa sababu na Mtume anasema inna Allaha idha habba abadan ista'mala, Allah akimpenda mja humtumia kwenye kazi zake. Nakupa nyingine kubwa sasa.
Naam.
Mashindano ya Burundi, huu ni msimu wa 4, sawa? Hawajapatapo kumwalika mtu yoyote kutoka nje isipokuwa mimi ndo wa kwanza. Si sharafu ya hali ya juu, ni CV ya hali ya juu, ni kunipandisha daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah. Kabisa.
Aliwahi kuwa mufti mwenyewe mgeni rasmi Sheikh Shaaban bin Ali hafidhahullah. Sheikh Zubair Bizimana, ndugu yangu, rafiki yangu kweli kweli, aliwahi kuwa pia. Lakini ni wale mashekhe wa ndani, wa nje, kutoka nje, mgeni rasmi wa kwanza ni mimi. Ni heshima iliyoje, upendo ulioje. Na hii ni dhana ya Waislamu wa Burundi na Waislamu duniani kote ya kuwa Sheikh Kishki ni mtu wa Qur'an na mtumishi wa Qur'an, na Allah anijalie niwe hivyo na niwe zaidi ya wanavyonidhania wao.
Amin. Bila shaka hilo ndio jibu, kwa sababu umekuwa ukiitumikia Qur'an na Qur'an ndio hivyo ambavyo Sheikh kama ambavyo ulizungumza, watu wa Burundi wamekupa heshima hiyo. Hongera sana na Allah aendelee kukulinda na akupe umri mrefu Sheikh, ili kusudi basi tuendelee kupata maalumati kutoka kwako.
Amin ya Rab, ya Rab. Amin ya Rab, amin.
Sheikh, tumalizie kwa hili moja la mwisho. Tangu ambapo clips pamoja na matangazo ya wewe kwamba unaenda Burundi mitandaoni huko kumelipuka. Kwa maana hiyo watu wa Burundi bila shaka wana hamu kubwa sana, wanaona inawezekana wanaona tarehe 17 haifiki. Watarajie nini watu wa Burundi?
Kwanza namna walivyokuwa wana upendo, napokea simu na message nyingi sana Sheikh, kwamba Sheikh karibu kwetu, karibu kwetu. Yaani hujaenda umenenepa Sheikh. Kutoka Marekani kuna mtu anasema nasikitika kweli kweli, niko mbali, ningejua ningejipanga mapema niwe. Kuna mtu yuko South Africa, kuna watu katika Warundi nimewakuta wapi, Istanbul, Uturuki, wasema sisi Allah ametuchagua, tuko nyumbani likizo, tutakuona live.
Bana.
Kwa hiyo yani wanazidi kunipa hamu, na mimi niwaambie kwa uwezo wa Allah, kwa idhni ya Rahman alladhi allama alquran, na kwa tawfiki ya Rahman, watarajie mazuri kutoka kwangu, watarajie da'wa zilizojengwa kwa misingi ya Qur'ani na Sunna na ukumbusho mbalimbali.
Sawa sawa.
Na Allah anasema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa waumini, na naamini ukumbusho wangu utawafaa Waislamu wa Burundi. Ombi langu kwao tu, Wahakikishe kwa masiku 8 nitakayokuwepo katika nchi yao tuwe mguu kwa mguu popote tutakapokuwa, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuagiza kuwakirimu wageni, si ndio bwana?
Naam. Naam.
Takriman nahitaji kutoka kwao, kikubwa ambacho nataka kutoka kwao kwamba waniombee dua, waniombee Allah anipe afya njema, anihifadhi, aniepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, anizidishie ilmu, anizidishie ikhlas, aniwezeshe niweze kutikisa nyoyo zao, maneno yangu, da'wa yangu itoke katika moyo wangu uende kukita katika nyoyo zao.
Amin. Amin.
Lakini pia wajitokeze kwa wingi wahadhiri. Tuna msemo Khalidi, mtaji wa muhadhiri ni hadhira.
Naam.
Mtaji wa muhadhiri ni hadhira.
Ni hadhira.
Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ali ibn Abi Talib, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin an-na'am. Allah akimuongoza mtu mmoja kupitia da'wa yako ni bora kwako kuliko ngamia mwekundu. Kwa hiyo niseme tu kwa taufiki ya Allah, kwanza watarajie mazuri na ukumbusho wa kimataifa.
Sawa bwana Sheikh. Mimi nikushukuru sana. Labda kwa kumalizia, kama kuna lolote ambalo tumeliacha hapa watu wa Burundi na Waislamu ambao watakuwepo huku nchini Tanzania, kwa sababu si Tanzania tu, dunia nzima, hiki ambacho kinakwenda Burundi utashuhudia kupitia Kishki Online TV bila ya shaka. Sheikh, kwa kumalizia, lolote ambalo tumelisahau hapa.
Mawili labda nichomekee ya mwisho.
Naam.
Moja, wajitokeze kwa wingi katika mashindano ya Qur'an. Mashindano ya Qur'an ya msimu wa 4 yatakayofanyika tarehe 18 mwezi huu wa 5 ndani ya ukumbi wa Markaz kuanzia saa 1 asubuhi. Wajitokeze kwa wingi, waitikie wito wa Qur'an. Atakayeitikia Qur'an, Qur'an haitomwacha mkono, itambeba duniani hadi akhera. Hilo la kwanza. Pamoja na kwamba kwenye mihadhara pia waje kwa wingi. La pili, kila Jumapili tuna kipindi cha live cha Wadhakir kama hivi leo. Kishki TV Wadhakir yake live ya Jumapili ijayo ya tarehe 19 itakuwa ndani ya jiji la Bujumbura. Live itakujia, na mgeni sio mimi tena, atakuwa yule ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu Sheikh Zubeir Bizimana. Mashekhe wengi wa Burundi nawapenda, na katika wengi hawa baadhi ni watu wangu wa karibu, akiwemo na Sheikh Zuberi. Sheikh Zuberi ndiye atakayekuwa na kipindi cha live cha Kishki TV. Kwa hiyo pia wakae mkao wa kula pamoja na kufuatilia mihadhara na Kishki TV kwa ujumla. Jumapili baada ya swala ya Isha watakuwa na Sheikh Zuberi Bizimana, Sheikh Mtata, Sheikh anaupiga mwingi. Unakumbuka katika miski ya roho ya kwanza 2017 siku 10 na ngapi kama sijasahau, Sheikh Zuberi alikuja na joho lake kwenye ukumbi akawa anapiga vitu, Waislamu wakawa wanafurahi na kile Kiswahili chake cha Kirundi.
17 cha Kiburundi.
Unajua Allah alivyotujalia, hata mimi ninapozungumza Kibongo wenyewe kule wanacheka sana ujue.
Ndio.
Yaani ndio Allah alivyotuumba. Mimi pia nikiwa huko naongea kile lugha yangu ya Dar es Salaam za Kibongo nao wanacheka. Sheikh Zuberi akaamua kuvua joho, akasema hili naniwekea usiku, ngoja niweke pembeni. Yaani namna alivyochemka. Ni shekhe ambaye Tanzania anapendwa na mashekhe wa Burundi wote wanapendwa. Kwa hiyo ndiye atakayekuwa nasi wadhakiri ya Jumapili ijayo ndani ya Bujumbura. Kwa haya machache, insha Allah, Allah atukutanishe kwa kheri na kwa furaha, na atujalie tuwe wenye kusema maneno mazuri na wenye kusikia maneno mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala namuomba an yuallimani mimma jahiltu wa an yudhakkirani mimma nasit.
Amin.
Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Naam, asante sana Sheikh Nuruddin Kishki, mhadhiri wa kimataifa kutokea hapa nchini Tanzania huyo. Tukikamilisha hivyo katika kipindi hiki chetu ambacho kinazungumzia safari yake ama ziara yake ya kuelekea kule nchini Burundi, ambapo siku ya tarehe 17 Waislamu wa Burundi, kama ambavyo Sheikh amesema yeye ataleta yote ambayo Mwenyezi Mungu atakayomwafikisha, lakini nyinyi msimtupe, hadhira ndiyo mtaji wa wahadhiri. Kwa hivyo shima alaikum, jitokeze kwa wingi katika kile ambacho atakachokwenda kukifanya na maeneo yote ambayo atakayopita. Kishki TV tutakuwa nawe pia live katika maeneo yote ambayo Sheikh atapita, na yapo matangazo mbalimbali yanapita, lakini pia si vibaya tena nikakukumbusha kuwa Sheikh katika tarehe 17 ataanza katika khutba ya Ijumaa kwenye msikiti wa katika eneo la Markaz katika mji wa Asiatic, lakini pia tarehe 17 hiyo hiyo siku ya Ijumaa Sheikh atakuwa katika Masjid Muadh kule Buyenzi katika barabara ya 9, na tarehe 18 siku ya Jumamosi atakuwa katika mashindano ya kuhifadhi Quran Markaz katika mji wa Asiatic, na baadaye siku ya Jumapili ya tarehe 19 atakuwa na darsa katika Masjid Istiqama Asiatic, na baadaye katika siku ya tarehe 20 ya Jumatatu atakuwepo katika Masjid Jamii Buyenzi.